Ni wakati mwingine tena asubuhi ya leo tunapokuwa tunarejea madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya kumsifu na kulitukuza jina lake. Asubuhi ya leo, kabla mhudumu wetu hajaanza, ninapenda niwakaribisha waimbaji kwa ajili ya kumtukuza Mungu tukiwa tunaimba nyimbo zetu. Na mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, napenda nikualika asubuhi ya leo upate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kupitia waimbaji, na hivyo nawakaribisha sana waimbaji, karibuni sana.
Amen.
Akapita Yeriko Yesu, akakutana naye Bartimayo. Alipomsikia Yesu, akaipaza sauti kwa nguvu, "Nirehemu mwana wa Daudi, nipate kuona macho yangu." Ndipo Yesu akamwambia, "Simama, wewe umepona." Akapita Yeriko Yesu, akakutana naye Bartimayo. Alipomsikia Yesu, akaipaza sauti kwa nguvu, "Nirehemu mwana wa Daudi, nipate kuona macho yangu." Ndipo Yesu akamwambia, "Simama, wewe umepona, nipate kibali machoni pako, Yesu unirehemu, uyaone macho yangu nipate kuona." Ndipo Yesu akamwambia, "Imani yako imekuponya." Akasimama akamsifu Mungu kuwa Yesu ni mponyaji. Nipate kibali machoni pako, Yesu unirehemu, uyaone macho yangu nipate kuona. Ndipo Yesu akamwambia, "Imani yako imekuponya." Akasimama akamsifu Mungu kuwa Yesu ni mponyaji. Wengi tu vipofu endugu, katika maisha yetu ya kiroho, tumuombe Mwokozi wetu ayaponye maisha ya kiroho, tupate kuona macho yetu, turehemu mwana wa Daudi. Watu wote sema amina, kuwa Yesu ni mponyaji. Wengi tu vipofu endugu, katika maisha yetu ya kiroho, tumuombe Mwokozi wetu ayaponye maisha ya kiroho, tupate kuona macho yetu, turehemu mwana wa Daudi. Watu wote sema amina, kuwa Yesu ni mponyaji. Nipate kibali machoni pako, Yesu unirehemu, uyaone macho yangu nipate kuona. Ndipo Yesu akamwambia, "Imani yako imekuponya." Akasimama akamsifu Mungu kuwa Yesu ni mponyaji. Nipate kibali machoni pako, Yesu unirehemu, uyaone macho yangu nipate kuona. Ndipo Yesu akamwambia, "Imani yako imekuponya." Akasimama akamsifu Mungu kuwa Yesu ni mponyaji. Nipate kibali machoni pako, Yesu unirehemu, uyaone macho yangu nipate kuona.
Neno lake Bwana Mungu wetu alimshinda yule Goliati. Tutashinda majaribu tukiwa naye Yesu, tukae ndani yake, awe kiongozi. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Tutashinda majaribu tukiwa naye Yesu. Tukae ndani yake, awe kiongozi. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Yapigana baina ya wema au ubaya, kwa neno lake Mungu tutashinda. Hata nasi leo kama Daudi, tuna vita tunayopigana baina ya wema au ubaya, kwa neno lake Mungu tutashinda, tutashinda majaribu tukiwa naye Yesu. Tukae ndani yake, awe kiongozi. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Jeshi la shetani litashindwa tukiwa naye Yesu. Tutashinda majaribu tukiwa naye Yesu. Tukae ndani yake,